Mechi ya ngumu pale kwa Yanga.
Mm.
Ngoja ni angalie mechi ya ngumu. Mechi ya ngumu imekuwa mechi gani? Naweza sema mechi ya kwanza tumecheza na timu ya na ligi kuu au Yanga.
Ligi kuu na Yanga afu ni ligi kuu, yani timu nyingine tulikuwa tumecheza nayo
Na ligi kuu mechi ngumu imekuwa na nani, timu moja tumecheza tumedraw, nani inaitwa nani, timu ya Mtwara inaita nani, Ndanda.
Ndanda.
Ya, imekuwa na Ndanda, imekuwa mechi kigumu, tumedraw.
Mm.
Imekuwa soizi, wameanza goli alafu tumerudisha nani amescore Jeff nani Jafari ndio hivyo.
Jafari. Ah. Na katika timu hiyo ni beki gani labda alikuwa kidogo mgumu mgumu, alikuwa anakusumbua sumbua?
Katika ligi kuu imekuwa na beki moja amekuwa amecheza Ruvu Shooting.
Mm.
Huyu jamaa alikuwa anamsumbua sana. Tukicheza hivi sio kusumbua kwa anakaba sana, kusumbua ya vitu anaongea.
Nani? Mm.
Nilikuwa uwanjani anaongea vibaya hivi hivi hivi. Sasa ilikuwa sometimes inamsumbua kidogo, lakini professional player tumepambana, alafu nimescore ile mechi, nimescore goli ya kichwa hivi.
Mm. Na goli gani labda unalikumbuka, labda lilikuwa kidogo unalikumbuka mpaka sasa ulivyoondoka, mpaka unarudi, goli gani ulifunga labda gumu sana?
Nimefunga magoli nyingi ya ngumu, alafu pia na magoli ya nzuri.
Mm.
Lakini goli nzuri nakumbuka ile goli ya biashara ile mechi ya 2-1 na ligi kuu na ile goli ya JKT.
FA ya ligi. Mm.
JKT tumeshinda 3-0. Kwanza Swahili yangu nilikuwa na rafiki wawili pale, tulikuwa Yanga ile ya zamani tunacheza.
Mm.
Nilikuwa na rafiki wawili, ya kwanza nani Shikupe Dante namsalimia, na mwingine Paulo Boxer.
Mm.
Wao wamekuwa rafiki kabisa kabisa. Nikipata maneno moja ya Kiswahili nakuja basi, jamani vipi?
Mm. Ngoja kuuliza.
Nimesikia wamesema tafadhali, tafadhali na maana yake gani?
Eh. Eh.
Unaona, ndio hivyo.
Eh.
Nikisikia tu kitu kidogo, hata kwa TV, hata kwa gari, hata kwa market, nikisikia tu kidogo nakuja. Nimesikia wamesema tulia, tulia ni nini? Nimesikia hivi. Wale watu wawili wamemsaidia sana.